Walikuwa wanachukua zile tuzo, na sasa hivi tuzo za Tanzania sasa hivi zipo za serikali. Unahisi wasanii watakuwa hawataenda kimataifa, watakuwa wanahilizika na tuzo za Tanzania?
Hamna, mbona za Tanzania na kulikuwa kuna ma BET kina AY washachukua Kilimanjaro Music Awards zikiwepo kwa saa zingine wanaocheza mpira ndo wanajua maumivu ya uwanjani kuliko anayetazama mpira. Unatazama mpira nje, ungepiga kona, ungepiga kichwa pale, because they don't know what's going on and who this somebody's come. Kwa hiyo mimi nadhani hii haizuii changamoto ya kuendelea kuvuka boda. Shout out to everybody ambao wamesupport kwenye hii game kuitoa Tanzania kuipeleka West na East. Wako wasanii wengi wamefanya vizuri, kina Alikiba, kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Vanessa Mdee. A lot of artists wamefanya vizuri kwenye hii industry, kina AY. Kuna wasanii wengi sana wame penetrate kwenye East Africa na West. Kwa hiyo tujifunze kushukuru na kuheshimu vya kwetu. Tujifunze kuwelcome kwa nyumbani. Tunakosoa sana kwa vitu vyao kwa wengine. Kwa mimi nadhani hiyo sitaki kuiwekea kwamba eti tuzo hizi za Tanzania zitaweka matabaka ya sisi kutokwenda mbele zaidi. Walioenda mbele manake walienda hatua 10 zaidi, manake wanaweza kaita wakatusaidia kuleta mawazo nyumbani. Nini tukifanya kwa sababu wanapata hospitality, a good community, wanaendelea kujifunza. Because the best thing is permanent relationship communication. Hatuwezi kuwa kubwa kama hatujifunzi. Kwa hata wa kwenda mbele zaidi ni vizuri wanatuletea challenges. Umesikia Nick alikuwa ni mtu anayehamasisha pale. Imekuwa chacha kuandikia barua COSOTA na BASATA tufanye hivi tufanyeje. Kwa hiyo sio Nick tu, wengine wote tunaruhusiwa kwenda. Ukienda Ulaya msiende tu kufanya show. Leteni pia na ideas, ni kitu kizuri yani.
Okay, tuzo za miaka iliyopita na mpaka sasa zinaonyesha kulikuwa na tofauti kubwa na changamoto ilikuwa kubwa sana katika ugawaji.
For sure.
Tofauti wa tuzo hizi hapa ni zileta changamoto ni upi ambacho tunazungumzia kwa ndani?
Hakuna changamoto na usahau leo haijatolewa tuzo. Leo ametoa tu mfano wa tuzo na baadhi ya hundi za wasanii ambao wote tumesema. Kama mimi nimejaza form za bank details pale, sikuitwa kuchukua check, lakini niko kwenye mlolongo. Na ukizungumzia one of the best songwriter Tanzania, wameandika nyimbo nyingi BARNABA. Kwa hiyo nategemea miraba ya kutosha. Unanielewa? Alikiba umeona amepata 80 point ngapi ngapi, Sarafina ambaye ni msanii wa juzi tu amepata. Kwa hiyo you guys tuache kukunja kunja. Akipata BARNABA sawa, akipata Sarafina sawa, akichukua Ibra sawa, akichukua Flan sawa, akichukua Kusa sawa. Kutangulia sio kufika, kufika sio kutangulia. Lakini hii industry sio ya mtu mmoja, ni ya wote. Wawili wa Tanzania, uje ni Tanzania na industry nzima Bongo Flava imefanikiwa. Shout out to Bongo Movie, wanavutana na wanasukumana sana. Sisi Bongo Flava kama tulikuwa tuna matabaka tabaka hivi, lakini naamini everything's going to be awesome. Hamna jambo zuri without noise, naamini.
Okay, mwaka jana BARNABA alionekana sana kwenye masuala ya kuvaa nguo za kike, fashion. Tutegemee kumuona BARNABA akifanya mziki na fashion at the same time?
Same same situation. Kwa sababu unajua music with fashion zinategemeana with benefits. Lakini pia ile sio sketi, Waturki wanaita badgan ganut. Sketi ya zamani walikuwa wanavaa zile. Lakini pia matajiri wanaongoza kuvaa mavazi wanaojisikia. Sasa hiyo yule aliyevaa sketi yule ni junk, a new billionaire silence, baba wa watoto wawili. I know what I'm doing. Lakini pia iko sababu ilisababisha nivae sketi.
Tuambie sasa leo.
Taelewana. The time has come.
Okay, mama kwa mkwe, namzungumzia Mama Kimbo, aliwahi kufanya interview na kusema kuwa tabia ya vijana wa Kitanzania kupenda kuishi na watoto watu bila ndoa. Je, kwa upande wako umejipangaje sasa hivi, kwa sababu tunaona unaishi na Raya na ni binti wa Mama Kimbo. Tutegemee lini ndoa kati yako wewe na Raya?
Kwanza nisilizungumzie sana hilo kiukweli kwa sababu what I believe, mimi naamini kila kitu kina wakati. Lakini pia mahusiano kila hata sisimizi wanayo. Lakini pia yule ni mama mzazi, mzazi akosolewi. Mzazi akisema awe amefoka, awe ametukana, awe amekejeli, awe amechukizwa. Mzazi ni mzazi. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye natambua misingi yangu, nimelelewa kwenye maadili. Naomba nisizungumzie hilo. Ulichokisikia endelea kukisikia, lakini pia naamini nitakapokuwa wazi na rasmi kusema basi nitasema tu. Mahusiano kila mtu anayo. Mimi ni kijana wa Kitanzania, tena ni rijali, sizuiliwi kutokuwa na mpenzi au kuwa na mpenzi. Everything's going to be awesome, man.
BARNABA anajisikiaje kufanya biashara moja na mkewe, kwa sababu ile The Boss Nails ni wewe na mkono wako na mkono wa mkeo? Unajisikiaje?
A gentleman lazima msupport mpenzi wake. Kwa hiyo mimi na support mpenzi wangu, na support rafiki yangu, na support kipenzi changu, na support rafiki yangu wa maisha. It's fine, eh?
Ushauri wako kwa vijana ambao wanahisi labda wakisapoti mwanamke au mpenzi ambaye wapo naye kwenye mahusiano, labda anaweza akatelekeza hivi au akasepa akaenda sehemu.
Shamba, shamba. Alafu sio tu kwa sababu mimi namsupport mpenzi wangu. Mwanaume yote, a gentleman, wanasema gentleman sometimes you should keep silence. Mwanaume wa kweli ni yule ambaye anajitoa human being. Kwa wale wanawake ambao Msaada sio wanawake tu, wa mama kwenye jamii yake na kufanya mambo mazuri pia. You can give back to the community, kwa sababu unapokuwa kioo cha jamii lazima urudishie jamii. Sio lazima umrudishie mpenzi wako, hata jamii pia ni vizuri.
Nyimbo ambayo labda kufanya na Christian Bella, lakini tulisikia kuna mabinti alikupa, lakini kuna muda alikupa alikuwa msanii wa kwanza kibongo kukubali alikuwa Barnaba. Alitamani kufanya naye kazi. Vipi mpaka leo?
The time has come. The time has come.
Umejipangaje? 2022 imeanza, tunaona wasanii baadhi ambao wametoa ngoma na kuna baadhi ambao walikuwepo mwanzo, kipindi cha kati wakawa kimya, lakini mwaka huu umekuja vizuri, wengi wao wameingia kwenye mziki. Kiupande wako Barnaba, umejipangaje kwenye mziki?
Kwanza mimi ni mmoja wa wasanii wa Bongo Flava ambao wako social. I don't have jealous, mimi sina jealous. And I'm really up kwa new generation. Shout out to Kusa, anafanya vizuri new generation. Shout out to Bibi Sarafina. Shout out to Bibi Zuchu. Shout out to everybody. Yani wako wasanii wengi, Lonza, Lodi, Dayo, sijui nasikia. Yani mimi napenda kuona new generation. We can be number one all the time. Lazima new generation waje tupate changamoto na kupata challenges. Na industry haiwezi kukua kama tuko peke yetu. Barnaba lazima ujifunze kupokeza kijiti. Barnaba utakiacha. Diamond ataacha kijiti, Alikiba ataacha kijiti, Ben Pol ataacha kijiti. Sisi ili tukue lazima tuache legacy. Na namna kuacha legacy lazima tukubali vijana wengine wanaokuja. Mario. Kwa hiyo mimi nimejipanga vizuri, sina haja ya kuambia nimejipangaje, nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini we thank God for everything what we have and I'm sure everything's going to be awesome. Let's see, let's continue the good vibe. Barnaba na mambo mengi sana in this. People are loving Barnaba so much, watu wanampenda Barnaba, watu wanamwamini Mopao on top. Watu wanapokuamini wewe lazima uendelee kuaminisha. Kwa hiyo tunaamini mambo yatakuwa mazuri tu. Wacha tuone.
Tunategemea album kutoka kwa Barnaba.
For sure, March inatoka, inaitwa Love Sounds Different. Sitaki kuisema lakini ni exclusive, inaitwa Love Sounds Different. Na tutaona mengi sana sio yategemea kuyaona.